Kushughulikia shughuli za mwaka huu kwa ubora wake, ziko kwa ubora wake. Suala hili la mafunzo ni suala jipya, lakini wamelichukua kwa uzito wake. Kwa hiyo nawashukuru sana na wamefikiri vyema, kwa sababu kupitia mafunzo ndipo tunapokwenda kubadilisha maono, mwelekeo wa watu wetu hawa na kuelekea sasa kule ambako sera za serikali zinajielekeza, waweze kutumia fursa zilizopo na kujenga ustawi wa maisha yao, lakini kuchangia uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana kamati ya tamasha kwa fikra hii kubwa. Lakini pamoja nao ni washukuru wafadhili na wabia wote ambao wameshiriki na kuwezesha mafunzo haya yawezekane. Na hapa nina listi ya benki ya NMB, walishiriki TADB, ameshiriki, huu ndio mfuko wa wakulima. Sasa sijui ameshafanya ngapi kwa huku, lakini tutaendelea, ameshajifunza, tutaendelea kubanana. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, tunawashukuru sana. Na leo pale nikiangalia maonyesho nimepokea cheki imenona kidogo. Lakini niwashukuru pia NSSF, na wenyewe wamenikabidhi cheki nono kwa ajili ya shughuli hii. Lakini vile vile niwashukuru WCF. WCF NSSF na TAHA. TAHA. Wametoa cheki zimenona kidogo pamoja na mambo mengine ambayo wameyafanya. Lakini pamoja nao kuna AfriFarm ambao nawaona wako pale, AfriFarm, TAHA, ASAS. ASAS jana nilikuwa na mazungumzo naye, kaniambia mambo mengi mbali ya trip ya kwenda Iringa wafugaji kuona, lakini pia anatayarisha mbegu za awali za ng'ombe wa kisasa, kondoo, mbuzi. Kwa hiyo utakuja kuwasaidia kufuga kwa maeneo yao, kwa sababu jiografia yetu hii ya mkoa wa Kusini imejigawa. Kuna eneo la mawe kama huku kwetu, nadhani huku wale mbuzi ndio wangeweza kukaa, lakini kuna eneo lenye mbolea nzuri kati, kuanzia Bungi kwenda huko mbele kati Mwera na kwingineko, kule ng'ombe wale pedigree wa South Africa ulionao wanaweza kukaa, lakini pia kondoo wanaweza wakakaa kule na huku pia, tegemea mazingira watakaojengewa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru Chuo cha Tumaini Iringa kwa kuendesha mafunzo haya na kutoa vyeti kwa ajili ya wanafunzi. SUZA nimeambiwa na wenyewe wana mkono, lakini kule tulikotoka SUZA wametoa scholarship 10 kwa ajili ya mkoa. Kwa hiyo na wenyewe tunawashukuru. Lakini pia mamlaka ya Bahari Kuu kama walivyotambulishwa hapa, Chuo cha Sanaa Bagamoyo nadhani kwa ajili ya wasanii, na Chuo cha Amali cha Makunduchi na chenyewe kimechangia mambo mengi. Sasa baada ya shukrani hizo niwashukuru pia watoa mada. Na leo nimefurahi hapa, nimemuona bosi wangu wa siku nyingi Kasim Biwi. Mr. Biwi nimefanya naye kazi miaka mingi nyuma, nadhani ilikuwa miaka ya 80 akiwa bosi wa mifugo, mimi nikiwa naendesha mradi wa hao ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona leo. Na kwa wale wafugaji mmepata mwalimu haswa, mmepata mwalimu haswa. Kwa hiyo wakufunzi wote tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmefanya katika kipindi hiki chote. Lakini pamoja nao niwapongeze sana waliosoma utenzi na ngonjera. Mmesikia na hakika kwa wenzangu tuliovuka kuja huku, yale maneno ya wanaume mengi hamkuyasikia. Hamkuyasikia. Sasa nikiwa kule mnatutambia na lugha zenu za kienyeji zile. Sasa na sisi huku Makunduchi ile ndo lugha yetu. Anaweza akasema pale usikii kitu, lakini Kiswahili usikii kitu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini ule ukaidi mliouona kwa wanaume uko vile vile, vile vile. Hawakuekti kitu kigeni, vile ndivyo walivyo. Lakini uzuri ni kwamba wanaume wetu baadaye wanayafahamu na wanaunga mkono. Na wakiunga mkono wanaunga mkono kweli kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Sasa ndugu zangu, niwapongeze vijana wa Kusini Unguja kwa kuchangamkia fursa hii ya mafunzo. Mwaka jana tulikuwa watu 200, lakini mwaka huu 607. Mmechangamkia kweli kweli. Na hiki ndicho kinachotakiwa. Fursa kama hivi zikija tuzichangamkie, tupate mafunzo, tupate ujuzi, tuendeleze shughuli zetu. Tutalia siku zote maisha magumu, hamna fedha, hamna nini, lakini shughuli hizi zina fedha ya haraka haraka hivi ukizifanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba mwaka huu mmeamua kuchangamka kweli kweli. Lakini pia nipongeze pia ongezeko la idadi na wigo wa fani za mafunzo kwa mwaka huu. Mwaka jana yalikuwa finyu, mwaka huu yametanuka zaidi. Lakini na kutanuka kwake kuna matunda yanaonekana haraka haraka. Kwa mfano, wakulima watapewa miche hapa, lakini sio tu kupewa miche, kuna mbolea ya ruzuku. Ruzuku manake unanunua nusu, aliyekupa anabeba gharama nusu, na inabidi utoe nusu ya gharama, ujue uchungu wa unachokilima, mazao unayoyalima, na ukija ukivuna unajua kabisa kwamba kuna ununuzi wa mbolea. Sasa sijui ruzuku itaenda miaka mingapi. Kule bara mimi nimetoa ruzuku nadhani mwisho 2026 itakuwa mwisho, mkulima anunue mwenyewe. Sasa sijui TAHA wana ruzuku wa miaka mingapi, lakini mjue ruzuku ina mwisho wake. Tukianza mtapewa kwa ruzuku ili muende haraka, mchangamke, mambo yawe. Mkisha kujifunza ruzuku itasita, mambo yataendelea. Kwa hiyo niwashukuru pia kwamba mwaka huu wigo wa mafunzo huu ni mpana sana, na ni mambo ambayo ndiyo yanayofanywa na wananchi wa mkoa huu wa Kusini. Mmegusa sekta ambazo ndizo zinazofanya uchumi wetu. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Niseme sasa kwa sekta moja moja kwamba sekta zilizoingia kwenye mafunzo haya kwanza ni kilimo, na nishukuru sana TAHA na wote mlioshirikiana nao kwa kuja na wazo hili. Na kama ulivyonieleza ni kwamba mdhamini kutoka TCC ni CEO anaitwa Arak Takashi. Thank you so much for your support. Thank you very much. Kama ulivyonieleza kwamba mlianza na utafiti, mkaenda kwenye masoko, mkaangalia wigo wa soko na mkaona mazao gani yakilimwa yataingia kwenye soko. Mmekuja kufundisha wakulima, mtaweka shamba darasa, wakulima waje waone na wenyewe wakaigize kwao, halafu wakivuna mtawaunganisha na masoko. Hii ni kazi kubwa sana, na ndugu zangu wa Kusini ni waombe, tumieni hiyo fursa. Kama kuna kuja mtu amekuja kukufundisha, ameshakutafutia soko, anakufundisha jinsi ya kulima na kuvuna, na ukisha kuvuna anakwambia soko lile pale twende upeleke. Hii ni kazi kubwa sana. Tunawashukuru sana TAHA, na hii si kazi ya tamasha mpaka tamasha, ni kazi ya mwaka mzima. Kwa tamasha lijalo tunakuja kupokea ripoti ya yaliyotokana na hiyo kazi. Wakulima wangapi wamevuna, wangapi wameuza, fedha kiasi gani imeingia mikononi kwa wakulima. Tamasha lijalo tutapokea taarifa hiyo. Mungu atuweke inshallah tufike huko. Lakini kwa upande wa uvuvi, wale waliofundishwa uvuvi, mnajua pwani zetu zilivyo. Tumevuna mpaka tumekwangua kila kitu, lakini haina hasara kwa sababu pwani yetu sasa imekuwa na rangi za kuvutia sana. Kwa sababu tumevuna tukakwangua kila kitu. Ukiwa juu hivi unaiangalia pwani ya kusini, unaiona pwani inaanza na rangi ya blue light, light sana kama mchanga unajitokeza, blue light nyingine, blue iliyokoza. Pwani ina matabaka. Huku mwanzo kuko kama green, alafu blue light, alafu blue iliyokoza. Inavutia sana kwa watalii. Lakini ile maana yake tumeharibu mazingira. Tumekwangua kila kitu chini. Sasa kuna mchanga peke yake, ukikaa na maji na jua likipiga unaona rangi ya kijani. Kwa mbele kidogo ambako mazingira yapo yapo kidogo unaona blue haikukoza. Kule kukubwa bahari kuu tusikofika mara kwa mara, Kule ndio unaona kuko blue, ile rasilimali ya baharini kule ndiko iliko. Kwa tumeharibu mazingira, tumetengeneza utalii, lakini sasa turudi kwenye uvuvi ambao wanasema responsible uvuvi, uvuvi ambao utatunza mazingira yetu, utatutunza na sisi. Sasa uvuvi huu, mbali ya uvuvi mliofundishwa wa bahari kuu, lakini uvuvi wa kawaida tuliozoea, kuna uvuvi wa vizimba pia, na ndio mradi ambao waziri ameuzungumza. Mradi wa vizimba, uvuvi wa vizimba, vinajengwa vizimba kwenye bahari yetu hii, pwani yetu hiyo hiyo, tunawekewa mbegu za samaki, tunawafuga kwa kufundishwa, na ndicho anachotaka waziri sasa, wataalamu waje wafundishe. Na ule mradi kijiposhen kitakachokuja huku kije kwa hayo, kujenga vizimba katika pwani zetu hizo, alafu tufundishe watu wetu hawa uvuvi wa vizimba ukoje. Kwa nini tunasema uvuvi wa vizimba? Kwa sababu huko nyuma nakumbuka kulikuwa kuna kipindi maeneo ya pwani yanafungwa na kwa sio bamvua la kuvua. Sasa pwani inapofungwa, wale wavuvi wanakuwa wamekunja mikono, hawana cha kufanya. Wanaoingia humo ni waokota chaza na waokota chuale, lakini wale wanaotoa pweza, sio wanaotoa nini, pwani inakuwa inapumzishwa mpaka yale mazao yajizae tena, yawepo ndio yavunwe. Tukiwa na uvuvi wa vizimba, wakati ule tunasubiri mazao yajizalishe tena baharini, tunavuna kwenye vizimba. Kwa hiyo shughuli zinakuwa hazijatulia. Umekosa kwenda baharini, lakini unavuna samaki wa testi ile ile, ladha ile ile wa baharini, lakini unamvuna kwenye kizimba badala ya kwenda kumtafuta mbali. Tunaacha pwani ipumzike, ipumue, mazingira yajirudishe. Huo ndio uvuvi tunaozungumza. Kwa hiyo ndugu zangu wale wavuvi, mjue kwamba kuna mambo zaidi yanakuja katika mtiririko huo. Kwa upande wa mifugo niligusia kidogo, tunashukuru sana ASAS, tunashukuru Mr. Biwi na timu yenu katika kufundisha mambo ya mifugo. Lakini kama nilivyosema, tuisome ikolojia ya mkoa wetu na tuone wafugaji gani watakwenda na aina gani ya mifugo ili wafanye vizuri na tusende kuua mifugo yetu. Kwa upande wa utalii, hii ni sekta ambayo imebeba vijana wengi sana, wageni na wenyeji. Sasa kwa wale wenyeji, kwa kiasi kikubwa watoto wetu wengi wamewafata wageni waliokuja. Tumebadilika kabisa kabisa kabisa. Zile mila na tamaduni zetu tumezipa mgongo. Sasa utalii si kuharibu mila na tamaduni zetu. Kwa kweli tukitunza mila na tamaduni zetu ndicho kinachomvutia mtalii. Mtalii havutiki katoka kwao, kaacha mtoto wa miaka 13, 14 kasimama anavuta sigara, anakuja hapo Paje Jambiani anamkuta mtoto yule yule miaka 13, 14, uff, na pengine sigara sio ndogo, ile kubwa. Hicho sicho kinachomvutia mtalii. Mtalii anavutika kuja kwenu aone mambo tofauti, aone mambo ya kikwenu, aone wasichana wetu wametoka majumbani, ana dera lake na mtandio wake kaufunga, anatembea, ana hina yake mkononi, ana nini hivyo. Mtalii anavutika kuona hayo. Sasa ule usasa wa kusokota na nywele na kufunga vitambaa vingine kuvining'iniza na kufanyaje, ndugu zangu, tunaharibikiwa. Tunaharibikiwa na watoto hawa wanatoka majumbani kwetu, lakini kwa sababu akienda akirudi anarudi na vijisenti, nyumba ina moshi unafuka, jiko linawaka, basi haambiwi kitu. Sio utalii tunaoutaka. Tunataka utalii wa kutunza mila na desturi zetu. Kwa hiyo wale wakufunzi wa utalii, huko ndiko tunakoelekea, pamoja na kufundishwa biashara yenyewe, jinsi inavyofanywa, jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kukaribisha wageni, jinsi ya kufanyaje. Kubwa ni mila na desturi zetu. Kwa hiyo kwa upande wa utalii na sanaa, naomba mwelekeo uwe huo. Sasa kwa wanasanaa nataka niseme mambo makubwa yanakuja. Mambo makubwa yanakuja. Ni yale anosema nani Dr. Hussein, yajayo yanafurahisha.
Tumeanza kuingia ushirikiano na nchi kadhaa zile ambazo michezo yao mnaitizama na mnaipenda, na tumewaomba wafanye ushirikiano na watu wetu wa sanaa ndani ya Tanzania, lakini mbali ya hayo kujenga vituo ambavyo vitakuwa vinatoa mafunzo kamili kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, lakini wale waliofundishwa naomba sana kile mlichofundishwa mkizingatie ili muweze kuendesha mambo yenu. Sasa kama nilivyosema, haya maeneo ni halisi, yanagusa maisha yetu ya mkoa wa Kusini, na ni maeneo ambayo tukiyafanya vizuri yatachangia sana uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo niombe sana wale tuliofundishwa tusirudi nyuma, tusirudi nyuma. Najua mkitoka hapa kuna changamoto nyingi tu, lakini pambaneni, pambaneni, mambo yanakuja. Kama nilivyowaambia, kuna cheki zimetoka leo hapa. Kwa hiyo wakufunzi wenu wanaowasimamia wataangalia vifaa gani wawape, kiasi gani mpewe, kama ni mikopo mingapi, mnarudisha vipi, hivyo. Kwa hiyo sio mafunzo peke yake, lakini mafunzo na kuwafanya mtekeleze. Nipongeze pia kipekee kwa mafunzo hayo kujumuisha mafunzo kuhusu misingi ya makuzi na malezi bora ya watoto na familia. Kama nilivyosema hapa tunaharibikiwa. Sasa Iringa, asanteni sana kwa kulibeba hili, na naomba msisubiri tamasha jengine. Mkiwa tayari kuja tuambieni, mkuu wa mkoa ataandaa, basi mtakuja kutoa phase 2 ya mafunzo hayo jinsi mnavyoona phase zinavyoendelea, na tuko tayari kusupport ili kurudisha vijana wetu ambao wameshaelekea mwelekeo sio, warudi kwenye mstari. Lakini hata wale haya walimu wa sanaa, hongereni mambo haya. Haya. Kwa niseme kwamba vijana wengi mliowafundisha hawa ni vijana, na pengine wengi wao hawajawa na familia bado. Kwa hiyo somo hili litakwenda kuwafanya kuwa wababa na wamama wazuri. Kwa hiyo naomba muendelee. Naomba nisisitize matarajio yangu kuona kwamba tamasha hili linakuwa chachu ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo, na kuongeza wigo wa mafunzo yanayotolewa, kuwafungulia wanufaika fursa zaidi za kiuchumi na kujiendeleza, fursa za kiuchumi za kujiendeleza na kujiajiri. Sasa kuna swala la sustainability, muendelezo umezungumzwa hapa. Katika mwendelezo nataka niwaambie kwamba taasisi ya MIF ambayo inafanya kazi nzuri sana huku kusini, wameanza na elimu, wanakwenda kwenye maeneo mengine. Taasisi ya MIF inajenga chuo kama cha amali pale Bungi. Ni chuo kikubwa ambacho kitakuwa kinalaza wanafunzi pale pale. Kwa hiyo mafunzo haya nadhani kuanzia mwakani chuo kitakuwa kimekamilika, mafunzo haya yatafanyika pale, na hayatakuwa mpaka tamasha mpaka tamasha, bali chuo kile kitakuwa kinatoa mafunzo ya kuendelea wakishirikiana na Wizara ya Elimu. Watatuongoza chuo kile kitumike vipi, lakini sehemu ya kile chuo kitabeba wanafunzi wa aina hii. Nilikuwa nanong'ona na mmoja kanambia tujenge VETA kubwa. Nikamwambia hapana, VETA ipo Makunduchi, kubwa tu, inalaza na kila kitu, VETA ipo. Kwa hiyo kile chuo cha Bungi cha MIF kitakuwa kinachukua hawa, kwa sababu VETA hii itachukua wanafunzi wanaotoka mashule ambao wanaingia kwenye fani, lakini walioko nje labda VETA pale wafanye program maalum, lakini chuo cha MIF kinaweza kikachukua wanafunzi hao, wanawake wajasiriamali, wavuvi kwa wakati wao, wakulima kwa wakati wao. Kozi mbalimbali zinaweza zikaendeshwa kule, na huo ndio uendelevu wa mambo haya. Niseme kwamba tumepokea changamoto zilizobainishwa hapa, na kwa pamoja na kamati ya tamasha hili tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini niwape tu taarifa kwamba tamasha hili sasa lina foundation. Limeshaundiwa foundation, na kuonesha kwamba hii sasa ni taasisi ya kudumu itakayoendesha tamasha hili. Sio tu kamati, lakini ni foundation ambayo itakuwa na misingi ya kikatiba na kila kitu na bodi ya wadhamini na kila kitu, kuona kwamba tamasha hili linakwenda vizuri. Ndugu zangu, nihitimishe tena kwa kuipongeza kamati kwa mambo mazuri walioyafanya mwaka huu, lakini pia niwatake washiriki wote wa mafunzo kuenzi mambo walioyapata kwenye tamasha hili kwa kutumia ipasavyo elimu na ujuzi waliopata wakati wa mafunzo haya na kushiriki kwenye shughuli za maendeleo zinazoletwa kwa tamasha, lakini hata bila tamasha. Huu mkoa ni wetu, shughuli ni zetu, uchumi ni wetu. Kwa tunapoitwa kushiriki mambo mbalimbali, tusisite, twendeni tuone tunajijenga sisi wenyewe, lakini na mkoa wetu kwa ujumla. Aidha, niwatake mtumie mitandao ya kibiashara, na hakika ndivyo mlivyofundishwa. Mmefundishwa jinsi ya kuchunga fedha zenu, lakini jinsi ya kutumia rasilimali zilizoko karibu na nyinyi na mitandao ya biashara. Mitandao ya biashara ni kama huo huo unafanya mwani, kikundi cha pili kina mashine ya kusaga unga wa mwani, mnawauzia. Wengine wana kikundi cha tatu sijui kinaongeza thamani, wanafunga sijui malotion ya nini ya mwani, wanauziwa hivyo. Kwa hiyo huo ndio mtandao wa biashara na kujua masoko wapi yapo kama mlivyofundishwa na walimu. Lakini zuri ni kwamba walimu wanakwenda kuwafuatilia nyuma, hawatawaacha hapa mlipofikia. Wanakufuatilieni hatua baada ya hatua ili waone maendeleo yenu yanavyokwenda. Taha, niwapongeze. Jacqueline umeanza mbali. Namkumbuka Jacqueline akiwa kasichana kembamba kembamba kidogo. Mara ya kwanza tumekutana Iowa, kama unakumbuka, Marekani. Unaiwakilisha Tanzania kwenye horticulture. Kasema kasichana kako smart. Nadhani mimi nilikuwa waziri sijui wa mazingira by then, ofisi ya Rais mazingira na Muungano. Nilikuja kwa issue za mazingira. Sasa ninafurahi kwamba umekuwa to the extent sasa uko kwenye nafasi ya kufundisha wenzio taasisi yako. Lakini sio hilo tu, mmefungua masoko duniani na sasa mnauza. Kuna kipindi hapo katikati ulilalamika changamoto nyingi zikiwemo usafiri airport, lakini cargo, ndege ya cargo, yote tumeyachukua, tumeyafanyia kazi. Nadhani sasa mnasafirisha mazao yenu kwa furaha kabisa. Lakini mbali ya hilo, bandari ya Dar es Salaam tunajenga green belt ambapo mazao haya ya horticulture yatakuwa na mfumo wake yanavyoingia mpaka yanavyosafirishwa. Nadhani by mwakani green belt itakuwa imemalizika. Sasa kazi ni kwenu kwenda kulima kwa wingi, tusafirishe mazao hayo kwa wingi. Lakini nafurahi kwamba kila mkoa nao kwenda nakuta kilimo cha horticulture. Kwa hiyo kaza buti, nenda mbele. Jengine ni nini? Kusisitiza kupitia mafunzo haya kuwajengea uwezo wananchi. Nadhani ndugu zangu wakufunzi, pamoja na muda mlioupata kufundisha hawa ndugu zangu, lakini bado kuna changamoto mmeziona ndani yao ambazo bado zinataka kufanyiwa kazi. La kwanza nadhani na mimi nimeobserve hapa smartness. Ukimwita mtu nani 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 njoo, anavyokuja, anavyojipresent, anavyo hivyo, nadhani wale wakufunzi mnao identify changamoto hiyo moja. Ndugu zangu hawa bado wanataka kuchangamshwa. Ukimwita mwenye utenzi njoo, ataburura mguu kutoka kule mpaka akifikapo ni dakika 5. Na mkono ni hivi. Ile ndio kikwetu, ndio mila zetu. Lakini sasa ulimwengu huu wachangamke kidogo, si ndio? Kwa hiyo la kwanza ni smartness na appearance. Hilo naomba mlibebe wakufunzi, na mafunzo yajayo mje muwachangamshe basi wajue ni mara ya kwanza, kwa hiyo waje wajue, ili wakitoka hapo wakiambiwa njoni Tanzania bara kuna jambo fulani, waje wakiwa wanajiamini. Ile kujiamini, ile ujasiri na kujiamini bado haujaingia. Kwa hiyo naomba sana mnaangalie hilo. Lakini pia basi karibuni kwenye tamasha.
Ni wiki nzima, hasa mliotoka Tanzania bara, ni wiki nzima. Tulianza juzi, mambo yanaendelea kila siku. Mimi sasa niko kijijini, niko leo, niko kesho. Tarehe 22 nitakuwa na shughuli, kisha nitarudi tena Dar na kazi kule. Kimaliza kazi 23 nitarudi kwenye tamasha. Kwa hiyo hii ni wiki yangu ya kuwa kijijini mwenzenu. Kwa hiyo na nikitoka hapa mpaka nichoshwe sana kule kichwa kijae ndo nakuja kijijini. Na nikija ninajifungia, hata wakigonga geti, nimekuja kupumzika jamani, kichwa kimejaa. Lakini wiki hii ni yao. Wananiona, tunazungumza, tunakula, tunafanyaje. Kwa hiyo karibuni sana. Jambo moja ni clarify. Maeneo yetu haya, wilaya yetu hii ya kusini ina majimbo mangapi? Mawili. Mawili. Kuna jimbo la Makunduchi ndio hapa tulipo, mpaka Kizimkazi kule na maeneo mengine ni jimbo la Makunduchi. Na hili ndilo jimbo nililoliwakilisha kama mbunge nilipokuwa bungeni. Sasa jimbo la Makunduchi lina vijiji. Kuna Makunduchi yenyewe ndo hapa tulipo, ambao nimenoti wengi wenu mnasema hapa Kizimkazi. Hapa Makunduchi. Alafu kuna vijiji, vijiji, vijiji. Kizimkazi ni kule kule mtakako kuja kesho kutwa, na sasa hivi ukipita kuna maonyesho, kuna biashara, kuna nini kule Kizimkazi. Lakini huko tuliko Makunduchi. Mwaka jana tulikuwa kijiji kinaitwa Paje. Kwa wale waliokuja mwaka jana tulikuwa Paje. Lakini ukichukua jimbo lote, jimbo la Makunduchi, lakini Paje ni jimbo la pili sasa. Paje na wenyewe wana vijiji vyao ambapo kote tamasha linafanya kazi. Mwaka jana tulikuwa Muyuni kwenye shule, si kwenye nini, kwenye. Kwa hiyo tunajitahidi kugusa maeneo yote. Karibuni sana. Na kwa wale tuliotoka kule, huku ndo nilikotoka. Na mnaowaona hao ndo ndugu zangu. Karibuni sana. Asante. Asanteni sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, asanteni sana. Nimeambiwa nitamke kwamba mafunzo sasa yamefungwa. Lakini yamefungwa kwa hapa, bado yanaendelea. Wale wenye program zao wanaendelea. Yamefungwa kwa tamasha tu basi. Asanteni sana.
Haya, piga makofi na vigeregere kwa Mheshimiwa Rais anapoondoka sasa.